Anna Collections, wengi wanapenda kuniita brand name, lakini mimi naitwa Anna Peter. Anna Collection ni chapa ambayo inajihusisha na ubunifu wa mavazi. Hususan tumejikita sana katika maharusi. Kwa hiyo tunafanya nguo za harusi, lakini pia nguo zingine za usiku, za jioni. Na kama mmemwona Zaylissa anavaa mavazi kadhaa, sisi ndio tuko nyuma yake tunayemvalisha, na Zaylissa ni balozi wetu, ndio.
Naomba kufahamu mmevutiwa kitu gani kwa Zaylissa, na wapo models wengi Tanzania na wengine wanafanya vizuri zaidi yake yeye. Mmeona kitu gani kwake?
Okay. Kikubwa kilichotuvutia kwake ni muonekano wake. Yaani amepanda hewani vile kimodo, twiga fulani hivi. Tukaona kabisa kwa vision ambayo tuko nayo sisi, maono ambayo tuko nayo, tukiwa na mtu kama Zaylissa, kama visibility, tukimvalisha nguo itakaa vizuri, na mmekuwa mkishuhudia wenyewe namna ambavyo kwamba tulichagua mtu sahihi wa kuwakilisha chapa.
Sawa.
Yes.
Sijui kama itakuwa itaingia kibiashara au itaingia kibiashara, lakini nataka kufahamu hili. Zaylissa amekuwa akihusishwa na mambo mengi sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni mfanyabiashara na ile ni product, unapomchukua huoni pengine kama yale ambayo yana connect na mitandao na biashara yake haiwezi kuaffect namna yoyote?
Kwetu sisi haiwezi kuaffect kwa sababu kama mambo mengine ya familia yake yanakuwa ni mambo mengine, lakini mambo ya biashara yanabaki kuwa mambo ya biashara. Sisi tunachokiangalia kwake ni amevaa, amependeza, nguo imeenda sokoni. Basi hiyo inakuwa kwa upande wetu. Sisi tuna takriban miaka 8 katika hii industry na tumekuwepo hapa kwa muda mrefu, na ndio maana hata tunacho chuo cha ubunifu wa mitindo na ushonaji ambacho kinaitwa AFA.
Okay.
Ni chuo ambacho kiko chini ya Anna Collections. Kwa hiyo baada ya kuona sisi tumekuwa sasa, tukaona ni muda wa kuwainua watu wengine pia. Kwa hiyo tunazo brandi nyingi ambazo unaona ni emerging hapa Tanzania, zimetoka katika mikono yetu, na tunajivunia kuwainua watu wengine ili sekta iweze kukua kwa kasi. Yes.
Speaking of kuwainua watu, na una ushuhuda wote wa mtu mwingine pengine maarufu ambaye mshakumvalisha labda kama ni kiongozi wa serikali na nini, ikiwa kama nyinyi mnajivunia kwa hicho ambacho amefanya?
Yeah. Tumewavalisha watu wengi, wengine ni waheshimiwa wabunge, walipokuwa na watoto wao ndo tumeweza kuwavalisha, lakini sio tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Okay.
Tunafanya kazi na wadau wengi kutoka South Africa, lakini pia Congo, na East Africa kwa ujumla. Na hata ukiangalia wanafunzi wanaosoma katika chuo chetu, kuna wengi sana wanafunzi kutoka nje. Kwa hiyo chuo chetu kimefanikiwa kuwa chuo cha kwanza, na kwa mara ya kwanza wanafunzi wanatoka nje wanakuja kusoma Tanzania hapa.
Okay.
Yes, katika chuo cha ubunifu wa mitindo na ushonaji, ikiwa chuo namba 1 Afrika Mashariki.
Okay. Goal kubwa ya kampuni ni ipi?
Yeah. Goal kubwa ya kampuni hasa upande wa Anna Collections ni kuwa chapa bora inayohudumia maharusi Afrika Mashariki. Kwa maana kwamba tukiwa sasa tumejikita katika kujenga chapa ambayo inasambaza ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tumeanza na tukishonea mtu mmoja mmoja, lakini huko mbeleni tunategemea kwamba tuweze kuproduce sisi wenyewe hapa Tanzania. Kwanza tuweze kumiliki kiwanda chetu cha kutengeneza material hapa Tanzania ili tuipe thamani ile made in Tanzania. Yaani kwamba kujivunia vitu ambavyo vinatengenezwa Tanzania na sisi tuwe na uwezo wa ku export, kuwapelekea watu wengine pia. Kwa sasa tunayo product moja ambayo ni mavazi peke yake, lakini ni future huko mtaona vitu vingine kwa upande wa accessories. Tumeamua kuipa thamani hii ili iweze kusimama na kuijengea mazingira bora, ili hapo kwa baadaye tukienda kulaunch vitu vingine viwe vinaendana. Yes, yes.
Mna ofisi hapa Dodoma au ni Zaylissa pia tunaona amekuja upande wa huko?
Kwa upande wa huku sasa inakuja kwenye swali kwa nini tuko hapa Dodoma. Katika program zetu tunazofanya kupitia chuo chetu cha Anna Collection Fashion Academy, tunawajengea uwezo na kuempower mafundi wote Tanzania.
Sawa kabisa.
Ndiyo, tunaamini kwamba mafundi nguo ni watu muhimu sana na wanatakiwa kupewa thamani.
Tumefanya kanda ya Ziwa, tulifanya hivyo kwa kanda ya Ziwa, lakini sasa ni wakati wa kufanya mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma kama unavyoona una mafundi wengi sana. Lakini unakuta kuna baadhi ambao walikuwa wanatu DM, kuna skills wana laki. Kwa hiyo tukasema ni muda sahihi wa kuwapa ujuzi huo uweze kuwasaidia na wenyewe, kwamba sisi tumeshakuwa wakubwa, sasa tunarudisha kwa jamii kwa kuwawezesha mafundi na wenyewe waweze kupiga hatua. Yule fundi unayemuona yuko katika frame aweze kutoka pale. Yaani yuko kwenye frame miaka yote, ameshona miaka 20 yuko pale pale. Ni muda sasa wa kuichukulia kazi hii ushonaji biashara na kutoka pale alipo ili aweze kupiga hatua.